Mpaka sasa hivi tuna vituo vya kutoa huduma za afya ambavyo ni level ya hospitali 11, vituo vya afya 37, na kwa ujumla wake viko 288 ukifanya zahanati, vituo vya afya na hospitali. Ile ni mchanganuo kwa kila halmashauri. Kama unatoka halmashauri fulani unaweza kuangalia kwamba hivi viko vingapi. Hapa tosha ndio kila halmashauri vituo vyake vipo hapa. Lakini jumla yake ndio hiyo 288. Na kwenye hivi vituo sasa vinakuwa na huduma mbalimbali, ambapo kwetu sisi huduma za damu salama zinatolewa kwenye vituo 38 zikiwemo hospitali 11 na hizo za vituo vya afya ambavyo viko kwenye mkoa wetu. Hivi vituo ambavyo vinatoa huduma za damu salama ambavyo vinaendana na vituo vinavyofanya operation tunaita, wanaviita CMOC. CMOC vinatoa huduma za upasuaji pia. Sasa kwenye huduma hizi za vituo ambavyo ni level ya CMOC au vituo vya afya na hospitali, vimelengwa sana sana kuhakikisha mama zetu ambao ni wajawazito wanafikia furaha yao ya kupata mtoto salama, wajifungue vyema. Kuna wale ambao kwa bahati nzuri wanajifungua kawaida, sawa, lakini kuna wale ambao kujifungua kwao kuna changamoto kidogo kidogo, wapate msaada kwenye vituo hivi. Sasa wanapokuwa na changamoto hizo, aidha kuongezewa damu au kufanyiwa operation, basi inasaidia wao baadaye kupata familia zenye furaha na kupata watoto ambao walikuwa wanatamani wawapate, kwa sababu wamefika vituo vya huduma ambavyo vimeboreshwa. Kwa ujumbe ni kwamba kama vituo vilivyoboreshwa ni vichache sana, ina maana huduma zinakuwa chache kwa wananchi. Kwa hiyo uwezekano wa mama kukosa watoto wao ambao kuna changamoto ya kujifungua unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sasa ambao vituo vimeongezeka, hiyo ndio furaha yetu kwamba vituo vimeongezeka na huduma zinapatikana kwenye vituo hivi. Sasa kiongozi mmoja alituambia kwamba unaposema kituo ni cha zahanati, wao wanaita BIMOC, au ukasema kituo ni cha CMOC, maana yake hichi cha CMOC kimeboreshwa, sawa? Ila kuboreshwa kwake, ukienda pale kama wewe ni mteja au ni mgonjwa, ukakuta kuna daktari wa kiwango wa kuweza kuhudumia kwa ngazi hiyo ya vituo vilivyoboreshwa, au ukaenda pale una changamoto ya damu, ukakuta damu ipo na ukapewa hiyo huduma, hicho kituo kimeendelea kujipa sifa ya kuwa kituo cha CMOC au kituo kilichoboreshwa. Lakini siku ukienda pale wanakuambia daktari hapa leo hayupo, ameenda Mwanza. Kwa hiyo huduma ile ambayo utegemea kuipata kituo ni kile kile, ila mtu akupatia huduma hayupo. Hapo umefika, lakini utakiwa ongeze damu, ila damu hazipo. Hicho kituo sifa yake ya kuitwa kituo cha BIMOC imeisha, ni sawa na zahanati. Kwa hiyo ili vituo vyetu sasa ambavyo serikali imejengea viendelee kuwa na sifa hiyo kwamba ni vituo vilivyoboreshwa, lazima zile huduma ambazo ni stahiki zipatikane. Ni sawa na kusema hii hapa kuna mkahawa, kuna hoteli, lakini chakula hakuna. Sasa hiyo hoteli ina maana siku hiyo leo hakuna hoteli. Hii tuseme hapa kuna hoteli hapa, mtaa huu hapa. Na ukienda pale unataka andazi, unataka maharage pale. Ndio hoteli. Na ukisema leo hawapo, basi hapa hakuna hoteli. Nafikiri umeelewa vizuri. Kwa sisi tuna vituo vya kutoa huduma za afya, serikali imejenga. Lakini kuvifanya viendelee kuwa na sifa hiyo, tuna jukumu sisi la kuhakikisha hizo huduma zinapatikana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sifa ya kituo cha BIMOC au kilichoboreshwa lazima kiwe na nini? Na huduma ya damu pia. Damu kama haipatikani siku hiyo, basi hicho kituo sana zahanati.
Sawa.
Sasa hapa tuliambiwa kule mwanzo kabisa kwamba kwenye kikao kilichopita mkuu wa mkoa alisema kwamba kuna wagonjwa ambao wanakosa huduma stahiki halafu wanafariki. Sawa? Yaani mtu akienda kwenye kituo kufanyia operation Karia, Na daktari hayupo. Kuna kiwango ambacho hata kusema msafirishe kutoka Karia mpaka hapa, akifika ameshachelewa. Sawa? Akitaka kupewa damu Mgambo na damu hiyo haipo, hata kusema umkimbize si mpaka Uvinza mjini, umeshachelewa.
Ni kazi.
Kwa hiyo obvious atakufa. Sasa hii hapa ni takwimu ya kiserikali.